Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.
Bwana, kama ilivyo kawaida, kibegi cha pointi 3, kibegi cha makombe. Leo akijaondoka hapa tupu. Kibegi cha magoli kwema?
Ola, kama kawa kama kawaida.
Ni kama leo begi alijaondoka tupu.
Leo bana, katika siku ambayo wanasimba baadhi wamefarijika ni leo. Na hivi sasa Simba inaimarika. Unajua dirisha dogo, unaona kabisa wachezaji wanaingia kwenye mfumo, wanafanya kitu ambacho wanasimba wanakihitaji. Inadhihirisha kwamba Simba hivi sasa iko vizuri. Sisi tunaipa matumaini kwa kuwa baadhi ya wanasimba wengi tulikata tamaa juu ya Simba yetu, na unaona hata viwanja vilikuwa havivutii kama jinsi ambavyo tulikuwa tunajua. Sasa hivi tumerudi katika njia yetu. Naamini kabisa muunganiko wa viongozi na baadhi ya benchi la ufundi inaweza ikaimarisha Simba tukaenda kufanya vizuri mechi ya mtani.
Bwana, tarehe 1 mna kibarua kizito sana dhidi ya mtani wenu. Kwa hili mipasi ya kisigino na haya magoli ya mashuti kutoka kwa Libasse Gueye, unaona mtakukuluka?
Kaka, katika Simba ambayo hivi sasa imeimarika, ukiona hata mkandaji anaachwa, kwa maana yake ni kwamba watu wameona namna gani ya kumfunga Yanga ni kutafuta wachezaji wenye quality, wachezaji wenye viwango vya juu, wachezaji wenye pasi za upendo kama ulivyoona wewe. Naamini kabisa pale ndani kuna watoto fulani wanawategemea pale na kikosi cha Simba unakiona. Ninaamini kabisa hatuwezi kukubali kufungwa na mtani mara kadhaa. Yaani mimi kama nikifungwa na mtani kuna kitu nitakifanya kipindi hichi. Huenda nikastaafu soka.
Huenda Ukatupa daruga.
nikastaafu soka. Nikatupa tena, si kutupa, nikadondosha taulo.
Ah, ndugu yangu.
Kaka, ufungwe na mtani mara kadhaa wa kadha, mara sita, huwezi kukubali. Mimi naamini kabisa hivi sasa tunaenda kumfunga mtani.
Kipi kinakupa kiburi? Ni huyu Libasse Gueye au kuna mwingine?
Wachezaji wako kwenye kuanzia mchezaji namba 1 mpaka 11, unawaona jinsi ambavyo wanavyocheza. Kama wachezaji wa hivi sasa tunaowaona, ukimwona Kibu Denis anaambiwa pumzika, watu wanaingia wenye quality kubwa. Maana yake ni kwamba Simba hivi sasa imejijenga kwa ajili ya kwenda kupata matokeo mazuri juu ya mtani. Na ninaamini kipindi hichi mtani anakufa goli zaidi ya 3.
Ndugu yangu.
Quality ya kikosi ninavyokuambia.
Tunatunza risiti.
Kaka, hiyo tunza mimi ninavyokufahamisha. Hivi sasa mtani anaenda kufa zaidi ya goli 3.
Kwa hili kikosi.
Kikosi hichi hapo unachokiona, kama kweli baadhi ya viongozi wasije wakileta mambo ya kijingajinga, kwa sababu wana tabia ikikaribia dabi kuna mzunguko fulani hiyo, kuna baadhi ya watu wanafurahi, kuna baadhi ya watu wanatengeneza timu. Sisi tunataka kuijenga hii timu kwa ajili ya kupata matokeo. Kwanza tunataka kikombe na kibegi cha makombe kinataka kikombe, na tunahitaji quality, tunahitaji kumfunga mtani, na lazima uwe na wachezaji wazuri ili mfunge mtani.
Kwa hawa wachezaji wanatosha kumfunga mtani.
Hawa wachezaji haina haja ya kuongeza kikosi. Kikosi hichi unavyokiona leo kimetoa pasi nzuri, umeona namna jinsi ambavyo wachezaji hawa KMC unawajua wamekuwa wanatupotezea baadhi ya mechi tena kwenye viwanja vyao vya nyumbani. Tukiona toka msimu juzi tumepoteza pointi nyingi sana kwa KMC, lakini leo anakalia goli 2 kama kasimama, na tena tumemkosa kosa baadhi ya goli nyingine ambazo wachezaji wetu wangekuwa katika ile quality ya hali ya juu, naamini kabisa wangekwenda kudumkiza zaidi ya goli 3-4.
Hamna mtani anakufa ngapi kwa yule Libasse Gueye?
Kaka, mimi ninavyokuambia anakufa goli 3. Weka kodi hiyo, kama hii hazitokuwa 3 njoo chukue fedha. Huyu bodyguard wangu yuko hapa. Ataweka fedha. Kaka, tunaweka bei gani?
Bwana, tutunze maneno. Mtani anakufa chuma 3. Shukrani sana.
Ubaya Ubwela season 2 unaendelea.
Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.